Nikukaribishe sana mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi cha 88 Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya 88 yanayofanyika kitaifa katika kanda ya Ziwa mkoani Simiyu, wilayani Bariadi kwenye viwanja vya Nyakabindi. Sisi Ndalini Media Solution kazi yetu ni moja tu, kukuletea vipindi hivi mubashara kwenye runinga yako. Basi wewe unachotakiwa kufanya ni kukaa tu na kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vimeletwa na taasisi binafsi na taasisi za serikali kupitia wizara mbalimbali ambao wapo kwenye viwanja hivi mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo itakuwa ni kilele cha maonyesho haya. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Napenda tu nikukumbushe kwamba vipindi hivi vilivyo vinapatikana kwenye YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye YouTube na kuandika Ndalini Media Solution, basi moja kwa moja kama ulivikosa vipindi hivi basi utavikuta pale. Nikukaribishe basi tuingie ndani tuweze kuangalia taasisi mbalimbali ambazo zimefika hapa kwa siku ya leo, lakini tutakuwa tunakuletea vipindi hivi kama tulivyokuambia mpaka tarehe 8 mwezi wa 8. Karibu sana. Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha 88 Special, hapa tumefika sehemu ambapo wapo Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kama kawaida basi tunaye mwenyeji wetu ambaye yeye huwa anatuambia mipango mbalimbali waliokuwa nayo Benki Kuu ya Tanzania katika maonyesho mbalimbali, na hapa nenda kutuambia katika maonyesho haya ya 88 hapa Nyakabindi wao wamejipanga kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania katika sekta gani. Lakini nakukumbusha tu kwamba Benki Kuu ya Tanzania wanavyokuaga eneo lolote lile katika maonyesho wanakuwa kama ni ofisi nzima imehamia pale, huduma mbalimbali huwa zinapatikana pale, lakini hawaishi kukaa uwanjani kama ambavyo tumeona mwaka jana walikuwa wanazunguka kwenda maeneo mbalimbali. Sasa tunataka tujue mwaka huu wamejipanga vipi, kuna vitu vinavyoongezeka au imekuwaje? Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Asante sana. Kwa jina naitwa Victoria Msina, ni meneja msaidizi kutoka idara ya uhusiano Benki Kuu. Sisi Benki Kuu kama kawaida yetu tunatoa elimu kwa umma kuhusu majukumu yetu mbalimbali, na katika kutoa elimu hiyo ndio tumeshiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane ili kuweza kuwafikia wadau wetu wakubwa ambao ni wakulima, wavuvi na wafugaji. Kama unavyofahamu, maonyesho haya ya kitaifa yanafanyika katika viwanja hivi vya Nyakabindi mkoani Simiyu, na sisi Benki Kuu tumeshiriki hapa tukitekeleza kauli mbiu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Mnavyofahamu, Benki Kuu ndio mshauri mkuu wa serikali kuhusu masuala yote ya uchumi na sera ya fedha. Kwa hiyo ili kuwawezesha wakulima, wafugaji na wavuvi, tuna kitengo chetu cha utafiti na sera za uchumi ambapo kiko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima, wavuvi na wafugaji. Vile vile namna gani wanaweza kufanya mifumo mbalimbali ya malipo wanapouza mazao yao au mifugo au shughuli zao za uvuvi. Mbali ya hapo, tuna ile kurugenzi yetu ya huduma za kibenki. Kwa sababu wanafanya miamala mbalimbali, ni vyema wakafahamu noti zetu zikoje na zile alama za usalama zilizoko katika noti hizo na pia jinsi ya kutunza noti hizo. Mbali ya hapo, vile vile tuna kurugenzi nyingine muhimu sana ya masoko ya fedha. Wakulima wengi, wavuvi na wafugaji wamekuwa na hela nyingi lakini hawajui wawekeze wapi. Tuna kitu kinaitwa dhamana za serikali. Watakapokuja hapa tutaelekeza taratibu ya kuwekeza katika dhamana hizo za serikali. Pia kwa wale ambao wamefungua akaunti zao katika benki za biashara, tunaambia kwamba fedha zao ziko salama, na vile vile tuna dawati la malalamiko ya wateja walioweka amana zao benki. Endapo watapata purukushani kule, wana mahali pa kukimbilia na kutatuliwa matatizo yao. Kwa hiyo tunawasihi wananchi walioko mkoa huu wa Simiyu na mikoa ya jirani watembelee kwa wingi katika banda letu la Benki Kuu ambapo watapata huduma mbalimbali. Licha ya hivyo, sisi tunapokuja hapa vile vile tunataka kupata maoni na ushauri kutoka kwa wananchi mbalimbali kuhusu kazi tunazofanya, na wao wanaweza vile vile wakatushauri wanahitaji tuwafanyie huduma gani zaidi. Kwa hiyo tunapokea pia maoni na ushauri mbalimbali kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo tunawasihi watutembelee kwa wingi, watuulize maswali, wachukue vipeperushi tunavyo vingi. Tunatoa pia huduma ya kubadilisha noti chakavu na chenchi tunatoa hapa katika banda letu. Kwa hiyo waje kwa wingi Benki Kuu.
Aha. Mtazamaji wewe hususani wewe ambaye unaishi katika kanda hii, kanda ya Ziwa, mikoa iwe ni Mwanza, iwe ni Geita, iwe ni Simiyu, Mara, sehemu yoyote ile, basi fursa hiyo imetolewa. Wewe kama una maoni yako au kuna vitu ambavyo ulikuwa ufahamu kuhusiana na Benki Kuu ya Tanzania, wako hapa basi kwa ajili ya kukusikiliza, kwa ajili ya kupokea maoni yako na kuyafanyia kazi vile vile. Lakini tena kidogo huwa mnavofika tunasema kwamba Simiyu inabadilika kidogo, tunawaona mnatokaga mnaenda katika maeneo mbalimbali, kitu ambacho ni kizuri sana. Mnawafikia wale huenda ni wafugaji au wakulima ambao wameshindwa kuja hapa kwenye huduma zao kule kule, mnaenda mnawashauri mambo mbalimbali. Mwaka huu mmejipangaje?
Mwaka huu tumejipanga tutatembelea sehemu mbalimbali. Kuna minada mbalimbali inaendelea mkoani Simiyu. Kwa tutaenda kwenye minada kwa ajili ya wale wafanyabiashara kule, tutaongea nao, tutawafundisha kutunza pesa, kuhifadhi pesa na kuwekeza pia kama nilivyosema kwenye dhamana za serikali. Tutatembelea mashule, tumepanga hivyo. Kuna wafanyabiashara mbalimbali masokoni, kote huko tutaenda, yote ikiwa ni kutoa elimu kwa jamii. Na mbali ya hapo, maonyesho ya Nane Nane tunashiriki pia katika kanda mbalimbali. Kuna wenzetu wengine wako Arusha kule wanashiriki, Mwanza, Mbeya, Dodoma na mkoani Lindi. Kote huko tunatoa elimu kwa umma kuhusu majukumu yetu. Kwa hiyo Benki Kuu imetoka ofisini imewafuata wananchi kuwapa elimu.
Mtazamaji, basi leo ni siku ya ukaribisho, tumekaribishwa na shughuli mbalimbali za Benki Kuu zimeelezwa ambazo zitafanya. Tunaamini kwamba kwa wewe ambaye unatizama kipindi hichi cha Nane Nane Special, kila siku utakuwa unapata ni elimu gani ambayo inaendelea kutolewa katika viwanja hivi vya Nyakabindi, lakini na viwanja vingine vyote ambapo Benki Kuu ya Tanzania wanashiriki. Asante sana.
Nashukuru sana, karibuni.
Asante sana. Mtazamaji, basi baada ya kuweza kupata neno la kukaribishwa kutoka kwa kiongozi wa banda hili, tumeingia ndani kwenye banda hili la Benki Kuu ya Tanzania, na hivi sasa basi tumefika kwenye kurugenzi ya uchumi, sera na utafiti, na yupo basi muhusika wa kurugenzi hii ambaye yuko hapa amejipanga kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania, wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Karibu sana.
Asante sana.
Labda tuanze kwa kujitambulisha.
Jina langu ni Jeremia Munuo, ni mchumi katika kurugenzi ya utafiti na sera za uchumi. Sasa sisi kama Benki Kuu tunachofanya zaidi ni katika kutengeneza mazingira wezeshi kwa uwekezaji katika maeneo haya yote. Sasa sisi katika kurugenzi yetu sana sana tunashughulika na kuandaa na kutathmini utekelezaji wa sera ya fedha ambayo inakuwa imelenga katika mfumuko mdogo wa bei ambayo ni kati ya vigezo muhimu kabisa katika kuhakikisha kwamba kuna ukuaji wa uchumi kwenye nchi. Sasa sisi tunahakikisha kwamba katika mabenki yetu kuna ukwasi wa kutosha ili kuwa na riba tulivu ambazo wakulima, wajasiriamali wanaweza wakapata mikopo katika bei, katika riba ambazo hazibadiliki badiliki, yani riba tulivu. Pia sisi kupitia sera ya fedha tunahakikisha kwamba kuna hazina ya kutosha fedha za kigeni ambayo ni kati ya vigezo muhimu kabisa katika kuhakikisha kwamba thamani ya shilingi yetu inakuwa thabiti na tulivu. Maana iwapo watu watakuwa hawana uhakika kwamba Tanzania kuna hazina ya fedha za kigeni, ina maana tutasababisha thamani yetu ya shilingi ishuke. Pia sisi tunafanya tafiti mbalimbali za kiuchumi ambapo kupitia tafiti hizo tunatoa ushauri wa kisera katika masuala ya kiuchumi kwa serikali na hata taasisi nyingine za kifedha. Na pia tunatoa machapisho mbalimbali yanaelezea mwenendo wa uchumi wa Tanzania pamoja na mwenendo wa uchumi wa dunia nzima, na kupitia huko Mtanzania anaweza akajua nchi yetu tuko wapi kiuchumi na tunaelekea wapi. Na kama tunavyojua tumekuwa tukikua katika kasi ya kuridhisha ambayo kwa wastani wa angalau 7% katika kipindi cha hii miaka ya karibuni. Na pia ni kutoa elimu. Kama leo mmekuja, nimepata nafasi ya kueleza Watanzania angalau kwa kifupi kurugenzi yetu tunafanya nini. Asante.
Sawa sawa, nashukuru sana, lakini labda kidogo tu tunaangalia pale kwenye nani yenu mmeweka mazao mbalimbali, lakini vile vile mmeweka na mifugo. Hebu tuambie kwa wakulima pamoja na wafugaji kupitia kurugenzi yenu hii wananufaikaje?
Sasa unajua Benki Kuu ina matawi. Sasa katika kanda hii ya Ziwa, tawi la Mwanza, vitu wanavyofanya ni kwamba wanapitia, wanaangalia mwenendo wa uchumi wa kanda nzima. Kwa hiyo tunapitia kuangalia uzalishaji. Kwa hiyo hata tunapofanya tafiti zinakuwa zimelenga katika shughuli za kiuchumi za kanda husika. Unajua uwezi ukikaa makao makuu kuna vitu mbalimbali vinatokea huku sehemu nyingine. Kwa hiyo ni haya matawi ndio fursa yao inatumika hapa kwamba nao wanafanya tafiti zinaoendana na uzalishaji wa sehemu husika, na kupitia huko ndo tunaweza hata kutoa ushauri stahiki kutokana na masuala kama haya.
Asante na kushukuru sana.
Asante, karibuni.
Mtazamaji, hivi sasa basi tumefika kwenye dawati la kurugenzi ya masoko ya fedha na yupo kiongozi hapa ambaye yeye anaenda kujitambulisha, lakini kutuambia shughuli ambazo anazifanya hapa katika viwanja vya Nyakabindi. Vile vile pia atamwachia na mwenzie ambaye naye atamalizia majukumu yao ni yapi. Karibu sana.
Asante. Majina yangu ni Laila Kisombe. Kurugenzi yetu ya masoko ya fedha, kuendana na maonyesho haya Nane Nane, yani kauli mbiu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Tuna mfuko wa udhamini wa mikopo ambao unawezesha wajasiriamali wadogo na wakati kuweza kupata udhamini kwenye mikopo kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali za maendeleo.
Sasa tunaona kwamba wajasiriamali wanaweza kusaidika kupitia nyinyi katika dhamana zile ambazo mnawawekea. Ni shughuli gani hasa ambazo mmelenga kuwawekea wajasiriamali?
Wajasiriamali wanaohusika hapa ni kwenye miradi mbalimbali kwenye sekta zote za uchumi, na namna ambavyo huyu mjasiriamali anaweza kufaidika na mfuko huu ni anapeleka maombi yake ya mkopo kama kawaida, anapeleka maombi yake benki na kupeleka mchangano wake wa biashara na vyote ambavyo atahitajika na benki husika, na benki husika itapitia katika taratibu zake za kila siku, na itakapokuwa na kwamba yule mradi unalipika na umekidhi vigezo vyote vya benki husika, lakini dhamana hazitoshelezi, benki husika inakuja kuomba udhamini wa Benki Kuu, na sisi Benki Kuu tutapitia kwa taratibu zilizopo na kuona kwamba maombi yanaendana na vigezo vilivyopo, tunaridhia udhamini na benki husika sasa ndio itakapotoa ule mkopo na kuendelea na usimamizi wa ule mradi. Na udhamini tunaotoa ni 50% ya mkopo ambao mwombaji anaomba, ni katika mkopo kati ya milioni 5 na milioni 500, na ni mkopo ambao unalipika kipindi cha miaka 5.
Sawa sawa, hebu tuzungumzie sasa yule mkulima, mfugaji pamoja na mvuvi. Yeye ni kitu gani anatakiwa awe nacho ili awe amekidhi vigezo?
Kwa mkulima na aidha ni mkulima, mvuvi au mfugaji, kikubwa kama nilivyosema awali ni awe na, inaweza kaa ni wazo jipya au hata ni mradi ambao tayari anao, labda anataka kupanua, anahitaji mashine, yaani msaada ambao anahitaji yeye kwenye wa kimtaji sasa, kwamba kuna mtaji anaopata kwenye njia ya mikopo, yeye ni kupeleka sasa ombi lake benki. Lile ombi analohitaji kwamba yeye anahitaji mtaji, si ndivyo? Na mtaji anaopata kwa njia ya mkopo, anapeleka maombi yake benki husika, benki atakayoichagua yeye, na benki ile ndio itakayopitia huo mchanganuo mzima na kuona amekidhi, anatuletea Benki Kuu. Na benki husika ni benki zote ambazo zimesajiliwa nchini katika sheria ya mabenki na fedha mwaka 2006.
Mtazamaji, bado tumesalia kwenye kurugenzi ya masoko ya fedha na tunazungumza tena na kiongozi mwingine hapa. Yeye anaenda kutuambia majukumu zaidi ambayo yanafanywa na kurugenzi hii ndani ya Benki Kuu ya Tanzania ni yapi. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Fidelis Mkate kutoka Kurugenzi ya Masoko ya Fedha. Kama mwenzangu alivyotangulia mwanzo kuongea, majukumu mengine ya Kurugenzi ya Masoko ya Fedha ni utekelezaji wa sera ya fedha, ambayo hii ni uingizaji na utoaji wa fedha katika mzunguko. Na jukumu letu lingine la pili kubwa ni utunzaji wa fedha za kigeni za nchi. Kwa hiyo sisi ndio tuna jukumu la kutunza na kuendeleza fedha za kigeni za nchi, akiba ya nchi. Na la tatu ni kusimamia na kuendeleza soko la ujumla la fedha za kigeni, yani Interbank Foreign Exchange Market, ambayo hii inatusaidia sisi kuleta ile indicative exchange rate tunayotoa Benki Kuu kila siku. Hayo ndio majukumu yetu makubwa ya Benki Kuu.
Sawa, asante sana. Kati hapa mliposimama, mmesimama sehemu ambayo Watanzania ambao wanapita ni rahisi sana kuweza kufika na kuzungumza na nyinyi kuhusiana nayo mambo ambayo mnayafanya. Unawaambiaje watu ambao wanaweza wakapita hapa kwenye kurugenzi yenu?
Watanzania kwa ujumla, hasa kama mimi na wewe, katika utekelezaji wa sera ya fedha, hapa ndio kuna masuala ya dhamana za serikali, ambao huu ni uwekezaji ambaye Mtanzania yeyote wa kawaida anaweza akaja akawekeza. Na kwa nini awekeze? Awekeze kwa sababu serikali sio rahisi kufilisika, kwa maana hiyo riski yake ni ndogo sana kuliko unapowekeza sehemu nyingine. Na vile vile kwamba hii vile vile inaweza ikatumika kama collateral au dhamana pale unapoenda kuomba mkopo. Kwa hiyo ningewaasa sasa wale ambao watu wanastaafu au watu ambao wamefanya biashara na hela zao na wanataka kuwekeza mahali ambako ni salama zaidi na kwenye riba inayoridhisha ukilinganisha katika masoko yetu ya sasa, kwa ni bora waje huku. Kima cha chini kwa dhamana za muda mfupi, yani treasury bills, ni 500,000, na treasury bonds ambazo ni dhamana za muda mrefu ni 1,000,000. Kwa hiyo ni kiwango ambacho Mtanzania wengi wa kawaida wanaweza wakafika na kuwekeza.
Tunavyosema muda mfupi ni muda gani? Kwa mfano wiki, mwezi, mwaka?
Sawa sawa. Muda mfupi maana yake hii haizidi mwaka mmoja. Kwa hiyo kuna siku 35 ambayo tunachukulia mwezi mmoja, siku 91 ambayo tunachukulia miezi mitatu, siku 182 miezi sita, na siku 364 ambayo tunachukulia mwezi mmoja, mwaka mmoja I mean, au miezi 12. Na zile za muda mrefu inaanza miaka miwili, miaka mitano, 7, 10, 15 na mpaka sasa kubwa kabisa ni miaka 20.
Na hebu sasa tuambie ile riba ipoje mtu akiwekeza huku?
Riba naweza kusema kwamba ni riba ambazo zina ushindani mkubwa. Kwa upande wa dhamana za muda mrefu, kwa mfano hizo bond, treasury bond, ina kitu inaitwa coupon ambayo hii ni riba isiyobadilika kwa mwaka, kwa hiyo itakulipa kila mwaka. Kwa miaka miwili ni 7.82 kila mwaka itakuwa inakulipa, na kwa miaka mitano ni 9.18, kwa miaka 7 ni 10.08, na miaka 10 na 11.44%, Na miaka 15 ni 13.5 na miaka 20 ni 15.49. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa riba hizi ni kubwa na zinakuwa kubwa kadiri unavyowekeza, kwa sababu serikali nayo inapenda uikopeshe kwa muda mrefu, kwa kuwa yenyewe inaenda kuwekeza katika miradi ya maendeleo ambayo inachukua muda mrefu hata katika utayarishaji wake mpaka uendeshaji wake. Kwa hiyo serikali nayo inakulipa kutokana na muda ule ulioweka. Sawa.
Basi nakushukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Mtazamaji, hapa ni kwenye dawati la utatuzi wa malalamiko ya wateja wa huduma za kibenki, na yupo mhusika ambaye yeye anaenda kutueleza shughuli zao wanazifanyaje. Na nataka nikwambie kwamba Benki Kuu ya Tanzania, mpenzi mtazamaji, wamekuja wamejipanga kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania ambaye ndio mnufaika au ndio mwenye benki hii au kosi chochote unapofika katika banda lao ambalo liko katika viwanja vya Nyakabindi, sio mbali sana kutoka pale jukwaa kuu ambapo ndo mgeni rasmi atakuwepo pale na shughuli zote zinafanyikia pale. Basi tunaenda kuzungumza sasa na mhusika ambaye yeye anaenda kutuambia dawati hapa wamekuja wao wanataka Watanzania wafahamu nini kutoka kwao. Karibu sana.
Kwa jina naitwa ndugu Ramadhani Mionga, ni afisa dawati Benki Kuu. Tumekuja hapa kwa lengo la kuwapa elimu ndugu zetu wakulima, wafugaji na wavuvi, kuwasaidia katika ukuaji wa uchumi wa nchi, namna ambavyo tunaamini kwamba hawa wote ni wateja wa sekta ya kifedha na ni waumini wazuri wa kupata huduma za kibenki. Tunafahamu katika utaratibu za huduma za kibenki kuna changamoto huwa zimekuwa zikitokea. Wananchi walikuwa hawana mahali pa kukimbilia zaidi ya kwenda mahakamani, na utaratibu huo ulikuwa sio rafiki kwa upande wao na ulikuwa na athiri shughuli zao za kiuchumi za kila siku. Benki Kuu kwa kuliona hilo, tukasema sasa tuje na chombo ambacho kitakuja sasa kuwalinda wateja hawa wasiathirike na huduma mbovu au na urasimu mbovu utoaji huduma za taasisi za kifedha. Na tumetengeneza mwongozo wa utatuzi wa malalamiko ya wateja mwaka 2015 ambao kwanza unazitaka taasisi zote za fedha Tanzania kuwa na mfumo unaofanana, tofauti na mwanzo ilikuwa kwamba benki ikilalamikiwa wenyewe ndio hakimu, na kila hakimu, ni maana kila benki ilikuwa na utaratibu wake wa kuamua. Sasa ule utaratibu ulikuwa kwamba hautengenezi standard wa kutatua malalamiko. Sasa tukakuja sana utaratibu ambao sasa unaziwezesha taasisi zote za fedha kuona utaratibu unaofanana na unaopata baraka kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Naam.
Sawa sawa. Labda sasa utaratibu huo ni upi na mteja anapokuwa na malalamiko yake anafuata taratibu gani ili malalamiko yaweze kuwafikia nyinyi?
Utaratibu ni wa kawaida tu, kama unaofanya maombi sehemu nyingine yoyote, anatakiwa kuwasilisha malalamiko yake, na ni vyema ikumbuke wananchi, namna nzuri ya kuandika barua ni pamoja na kuweka namba ya simu ili irahisishe kupata mrejesho wa malalamiko yako kwa wakati. Mara baada ya kuandika malalamiko, tumewapa nafasi benki kushughulika na malalamiko lako. Mteja ukifikia ule muda wa ukomo ambao umeainishwa katika mwongozo, mteja atakiwa sasa kuja Benki Kuu ya Tanzania. Sasa au iwapo mteja atajibiwa ndani ya muda mfupi, atatakiwa basi kuja Benki Kuu iwapo hajaridhika na maamuzi yale. Taarifa hizi na namna kutofikia Benki Kuu zipo katika kila benki Tanzania na matawi yake. Hata hapo Nyakabindi kama kuna CRDB, kuna NMB, wana matawi hapa. Wanalazimika na wanawajibika kuwa na taarifa zetu ambazo zitamwezesha mteja asiporidhika na huduma ya kibenki au asiporidhika na maamuzi baada ya kupeleka malalamiko katika taasisi yake, ana uwezo wa kutufikia kwa njia ya barua pepe, anaweza kutufikia kwa njia ya tovuti, anaweza kutufikia kwa njia ya fax au nukushi, anaweza kutupigia simu moja kwa moja au kuja hapa kama ulivyokuja katika viwanja vya Nyakabindi, kuja katika matawi yetu. Lakini kwa sababu ya umbali huu haulazimiki kufunga safari. Njia ya tovuti, njia ya kupiga simu, kuandika barua pepe ni njia nyepesi zaidi, inaweza kufanya sisi pale ulipo tutakawepo na tukakusaidia kwa wepesi zaidi.
Labda anapokuwa ameshika simu yake sasa anawapigia nyinyi au anaandika barua, ni vitu gani vya msingi anatakiwa awe navyo au awe anavikumbuka?
Kitu kwanza cha msingi ni kukumbuka anachoilalamikia, aina gani ya huduma anayolalamikia. Lazima aseme, asije akasema tu mimi nalalamika na benki bila kusema analalamikia nini. Kwa mfano, aseme pesa zangu zimehamishwa, zimepelekwa katika mnufaika asiyekuwa stahiki bila ridhaa yangu, au benki imezuia huduma, mimi akaunti yangu haiendelee kutumika tena, au aseme bwana, miamala ya fedha kutoka katika benki moja kwenda benki nyingine imesitishwa, au nimeitwa mkopaji sugu wakati nimeshalipa deni langu nimemaliza, lakini naonekana bado mkopaji sugu, siwezi kukopa sehemu nyingine. Hii ni aina ya malalamiko ayaseme katika barua yake. Lakini pili, Kama ni swala la upotevu wa fedha, mteja aseme ni kiwango gani cha fedha alichoathirika nacho, lakini pia aseme Benki Kuu anataka imsaidie nini. Lazima ajieleze mle ndani hivyo. Naam.
Sawa, nashukuru sana. Labda na ikitokea kwamba mmefanya maamuzi benki hawajaridhia, ni hatua gani inayofuata pale?
Bahati nzuri mwongozo wetu 2015 umejieleza kwamba sehemu ya kwanza kulalamikia ni katika benki ya mteja ambaye anapata huduma. Sehemu ya pili, pale mteja asiporidhika anatakiwa kuja Benki Kuu ya Tanzania. Maamuzi yote, malalamiko yanakuja Benki Kuu yanakuja katika ngazi ya rufaa. Ina maana sasa baada ya pale maamuzi yetu tutakapotoa, kuna nafasi upande wa mlalamikaji au mlalamikiwa kuomba marejeo ndani ya kipindi cha siku 14. Sasa iwapo benki haijaridhika, itakuwa na fursa ya kuomba marejeo kulingana na maamuzi yetu yatakayokuwa yametolewa. Ila marejeo yale yatakapotoka maamuzi kwa nafasi ya marejeo, huwa hakunaga maamuzi juu ya maamuzi.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, basi baada ya kuweza kumsikiliza kiongozi kutoka kwenye dawati la malalamiko ya wateja wa huduma za kibenki, basi tumekuja moja kwa moja kwenye huduma za kibenki zenyewe. Hii ni kurugenzi ya huduma za kibenki. Wao watuambie basi wao wanafanya shughuli gani hapa, wanataka Watanzania wananyakabindi wanawe kanda ya Ziwa wakipita hapa waweze kufahamu nini. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Anita Holevas, natokea Benki Kuu ya Tanzania. Na nipo hapa kwenye banda hili la Nane Nane kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya kurugenzi ya huduma za kibenki. Ningependa wananchi wa Nyakibindi waweze kujua huduma gani huduma za kibenki, kurugenzi hii ya huduma za kibenki inatoa kwa serikali pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia ningependa waweze kufahamu ni namna gani hela za makusanyo zinazokusanywa kupitia benki zetu za biashara zinazolipwa na walipa kodi kupitia benki zetu za biashara zinavyokuja Benki Kuu na baadaye sisi Benki Kuu tunapozihamisha kuzipeleka mfuko mkuu wa serikali. Ndiyo.
Sawa sawa. Labda sasa tuende moja kwa moja katika hizo shughuli ambazo umezitaja kidogo, zinafanyikaje?
Shughuli hizi tunaposema kwamba tunatoa huduma za kibenki kwa serikali, kwanza kabisa tuweze kutambua kwamba kurugenzi hii imepewa majukumu makubwa mawili, ambayo majukumu hayo makubwa mawili kwanza kabisa ni kutoa sarafu na noti kwa mabenki yetu ya biashara pamoja na benki zetu za benki, matawi yetu ya Benki Kuu yaliyoko nchini kote. Lakini vile vile kurugenzi hii inatoa huduma za kibenki kama nilivyosema awali kwamba huduma hizi za kibenki inatoa kwa Serikali ya Muungano pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na pia kama nilivyosema awali kwamba ina jukumu la kuhakikisha kwamba makusanyo yote ya kodi yanafika kwenye mfuko mkuu wa serikali ambao uko chini ya hazina. Lakini vile vile jukumu lingine kubwa ambalo kurugenzi hii inasimamia ni kutoa uchapishaji wa hundi kwa ajili ya serikali na taasisi zake. Ndiyo.
Sawa sawa, nakushukuru sana. Labda toa wito kwa Watanzania ambao watapita hapa na wenao kutizama kwenye TV ambao watashindwa kuja hapa.
Wito ninaotoa kwa Watanzania kwa ujumla, ninawaasa kuwa waweze kutembelea banda letu ili waweze kujua huduma mbalimbali ambazo Benki Kuu inazitoa au inazisimamia, ili waweze kuwa na uelewa mkubwa kwamba wanapojua kwamba kuna kitu kama hichi kinasimamiwa na taasisi yetu hii ya Benki Kuu, basi waweze kupita hata kwenye ofisi zetu na kupata taarifa hizo muhimu.
Asante na kushukuru sana.